Start.
Asante sana. Kwa majina ni Mheshimiwa Flora Margaret Mbetsa Chibule, naibu wa gavana wa Kilifi County. Nataka tu kuangazia kuhusu mambo ya relationship ama collaboration baina ya viongozi ambao wako katika Kilifi County. Nataka kufurahikia ya kwamba sisi, mimi na mstahiki gavana wetu Gideon Maitha Mung'aro, tuliweza kutafuta kura zetu kwa tikiti ya ODM, ikiwa kinara wetu ni the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Na hakika katika raundi zetu zile tuliweza kusema zile sera ambazo tukipewa uongozi tutaweza kuzifanya. Na Mungu ni nani? Safari hii sisi ndio tumeongoza. Mwanzo Kilifi County, gavana ni ODM, alafu tuna MP, tuna sub county 7. Katika zile sub county 7, 4 wabunge ni wako katika tikiti ya ODM, ikiwa yuko mbunge wa Malindi Amina Mnyazi, mbunge wa Magarini Harry Kombe, mbunge wa Kilifi South Ken Chonga na mbunge wa Kaloleni Paul Katana mheshimiwa, na wale wengine ni wa mrengo ule mwingine. Lakini tunasema hivi, wale MCA ambao tuna wodi 35, katika wodi zile nafikiri ni 6 peke yake ndio wako katika ule mrengo mwingine, 28 wakiwa upande wetu. Lakini kulikuwa kuna wengine baadhi kama watatu walikuwa wako kwa independent, lakini waliweza kuungana na sisi. Kwa hivyo pale tuna wabunge wa county wengi ambao wako katika mrengo wa ODM. Lakini uzuri wa Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro, aliketi na wa MCA wote, hata wale wa mrengo mwingine, akasema wakati huu ni nafasi yetu sisi kama Kilifi County, tuache mambo ya sera zetu kando, tuweze kuungama pamoja, tulete maendeleo katika Kilifi County. Na wale wote ambao wameweza kusadiki hivyo, wameona kuna ease of projects na mambo kama yale. Manake kuna sera, wale wapinzani wana sera, lakini sasa kwa sababu rais wa jimbo la Kilifi County ni Mung'aro, sera za Mung'aro ndo zitapita. Kwa hivyo tuliweza kukumbatia wale wote kuhakikisha zile sera zinafanyika katika wodi zile 35. Na hivi mwaka mmoja baada ya ugatuzi, miaka 10, lakini wa uongozi wetu tuna mambo mengi, vipenge vingi ambavyo tunaweza kuzizungumzia ambazo ni faida ambazo tumeweza kupata kwa sababu ya uhusiano wetu mzuri. Nikizungumzia